Hili ni jambo ambalo kila mmoja alikuwa anasubiri kujua kwamba jambo hili litakuwaje, na hatimaye jana imetokea. Lakini kuna vitu vingi sana ambavyo vimeibuka siku ya mahari ya Hamisa Mobeto pamoja na Aziz Ki, na kuna story ambazo Tanzania tulikuwa tuzijui vizuri kabisa, na jana taratibu zimeanza kufichuka. Unajua kuna watu ambao wameanza kuvujisha siri za Aziz Ki za huko nyuma zamani kabla hajaja Tanzania. Inasemekana kwamba alikuwa ni mtu aina gani na gani. Sasa sijajua Hamisa akisikia taarifa hizi kuhusiana na huyo mume wake itakuwaje, na pengine inasemekana kwamba hadi sasa hivi Aziz Ki alikuwa amemficha Hamisa kwamba kuna baadhi ya vitu asivijue kuhusiana na yeye, na vitu hivyo ni vya nyuma kabisa huko nchini kwao. Sasa Hamisa inajulikana wazi kabisa kwamba ana watoto wawili, na jana kwenye hiyo sherehe watoto wawili wa Hamisa wote walikuwepo pale, na Aziz Ki alikuwa anawajali vizuri kabisa. Sasa inasemekana pia Aziz Ki kule alipotoka nchini kwao kule alikuwa tayari amebahatika kupata mtoto wa kike. Hilo ni jambo ambalo kila Mtanzania ameshangazwa baada ya kusikia jana kwamba Aziz Ki kumbe tayari alikuwa na familia yake kule, na pengine alikuwa na mke. Of course kuna story mbalimbali ambazo zinaongelewa hadi sasa hivi kwamba Aziz Ki kule ana mke, ana mtoto na ana familia nzuri kabisa, na huku Hamisa ni kama anakuwa mke wa pili sasa. Sasa jambo hili watu wengi wanasema itakuwaje, na Hamisa je, yuko tayari kulea mtoto wa mwanamke mwingine? Hilo ni jambo ambalo kila mmoja anajiuliza this time. Na unajua kwa jinsi ambavyo tunamjua Hamisa, sidhani kama atachukulia uzito sana jambo hili, kwa sababu yeye pia tayari ana watoto wawili. Sasa pengine anaweza akachukulia kwamba ni jambo la kawaida tu na ataweza kumlea vizuri kabisa mtoto wa Aziz Ki. Na unajua Hamisa ni mtu ambaye anacheka na kila mtu, ana tabia njema na vitu kama hivyo hivyo, pengine itakuwa ni jambo rahisi sana kwa Hamisa Mobeto kulea mtoto wa Aziz Ki. Bana, hapo chini andika komenti yako kuhusiana na mtoto huyu ambaye ameibuliwa jana kwamba Aziz Ki ana mtoto na mtoto huyu sasa hivi yupo nchini kwao huko. I think ni Ghana, nahisi itakuwa ni Ghana. Sasa mimi na wewe tusubiri kuona kwamba jambo hili litakuwaje, na kama ni kweli basi Aziz Ki itabidi tu amlete mtoto wake kwenye harusi hapa aweze kuhudhuria kama vile ambavyo watoto wa Hamisa wamehudhuria vizuri kabisa na sisi wa Tanzania tumejionea. Bana, nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari na story mbalimbali. Nikushukuru na nikutakie siku njema.